Ndugu zangu Waislamu, kipengele hicho kwanza automatically kimekaa kwamba kinatukataza sisi tusiichukue dini yetu kwa kila mtu. Ile siyaki yenyewe inakukataza kwamba usichukue elimu kwa kila mtu. Hadithi ambayo ameipokea Aisha radhiallahu ta'ala anha biqauliha tala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hadhihi al-aya, alisoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisoma aya hii. Aya gani? Walladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min 'indi rabbina wama yadhakkaru illa ulil albab. Allah mtukufu anasema yeye ndiyo ambaye ameteremsha kwako wewe kitabu, minhu ayatu, kuna katika hicho kitabu ayat muhkamatu. Ndani ya Qur'an kuna ayat alwadihat, aya ambazo ziko wazi, aya ambazo ziko wazi. Hunna ummul kitab, hizo ndiyo marejeo ya kitabu, ndiyo hukumu ya kitabu. Wa ukharu mutashabihat, lakini ziko nyingine ambazo zinatatiza, hazieleweki na kila mtu, au tu zatatiza watu hawazielewi. Allah mtukufu anasema fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao kwenye nyoyo zao kuna dhalal, zayghun dhalal, upotofu. Fayattabi'una ma tashabaha minhu, wanafuata zile ambazo zenye kutatiza. Aya ziko wazi, zinaeleza mambo wazi, lakini kuna watu wengine wanafuata aya ambazo zatatiza. Kwa nini? Ibtighaa alfitna, kwa ajili tu kutafuta chokochoko, kuleta tabu kwa Uislamu. Wabtighaa ta'wilihi, na kuleta tafsiri nyingine ambayo isiyokubalika. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, na hakuna anayejua tafsiri yake hizo aya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tumeishia hapo, ikiwa jumla inaanza warasikhuna fil ilmi, wale ambao wamepewa ilmu, kwa sababu unaweza ukapita ukasema wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhun, kwamba hakuna anayejua tafsiri yake isipokuwa Allah na wanachuoni. Hiyo, huo ni upito wa kwanza. Lakini unaweza kusema wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, hakuna anayejua tafsiri zake isipokuwa Allah peke yake. Kisha ukaanza tena warasikhuna, wale ambao walipewa ilmu, yaquluna, wao wanasema amanna bi, sisi tumezikubali hizo aya. Kama umetajwa ni mkono, umetajwa ni mguu, umetajwa jahannam, umetajwa kiyama, sisi tumekubali, tunasema amanna bi, tumezikubali hizo aya. Huwezi kusema sasa itakuwaje? Mbingu tunaambiwa sijui au Allah subhanahu wa ta'ala ashuka, ashukaje? Kila thuluthul layl akhir, usiku wa mwisho anashuka Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwetu huku sasa hivi ndo Allah ashuka, Amerika kule asubuhi. Sasa atashuka shuka vipi? Yani atashuka huko alafu atakwenda kule.
Yani ukajitia shaka wewe mwenyewe. Wewe si ushaambiwa ashuka, si useme tu ashuka. Kwa nini unaanza kujiuliza maswali ya kidunia ya kujitatiza wewe mwenyewe? Mbona ujiulizi wewe mwenyewe umeumbwa vipi? Ilikuwaje yale manii yakatengenezwa hivi? Mbona ujiulizi? Kwa wale wenye elimu wanasema amanna bihi, sisi tumezikubali, tuna shida nazo, maadamu zimekuja kwenye Qur'an basi sisi tumezikubali. Ndio maana al-Imam Shatibi anasema waqad alima al-ulama, wanawachuoni wamejua anna kulla dalili fihi ishtibahun wa ishkalun laysa bidalili, dalili yoyote ambayo yenye kutatiza na kuna ishkali ndani yake, hiyo siyo dalili. Hatta yatabayyana maanahu, mpaka maana yake iwe wazi, wayadhhara almurada au almuradu minhu, na muradi wake mpaka idhihirike, hiyo ndio dalili. Lakini dalili ikiwa ya kufungwa fungwa, hiyo sio dalili. Dalili ni kitu cha wazi chenye kukata. Sasa Aisha akasema, iliposoma hiyo aya akasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa idha ra'ait alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, ukimuona yule ambaye anafuata vitu vyenye kutatiza tatiza, faulaiki, jua basi hao alladhina samma Allahu fahdharuhu, hao ni wale ambao Allah amewaita kwamba tahadharini nao. Ukimwona mtu sasa dalili zake ni za kutunga tunga, maana hapa na hivi, mbona hii hivi, si Qur'ani siko wazi, si usome aya, si usome hadithi, lakini unaanza kuungaunga ile dini yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fahadharuhum, au watahadharini, kwa maana msichukue elimu kutoka kwake. Kwa hiyo katika hadithi hii na aya hii, ujubu alhadhar min ahli zaiq wa ahli bid'ah, ni lazima watu kujitahadhari na watu wenye kupotoza watu na watu wa bid'ah. Watu wa bid'ah wanajulikana ni wale wenye kutetea bid'ah. So uingie kwenye mitandao ya kijamii huko usikilize shubuhati, alafu ah, shekhe pale vipi bwana, umefuata nini? Wasikiza watu wa bid'ah hanajulikana. Au kwenye mitandao wako wengi watu wa bid'ah, ni wale ambao wanawapiga vita watu wa sunna, hao ndio watu wa bid'ah. Kwa hiyo sisi ni lazima tuhakikishe kwamba huyu ni mtu wa sunna na analingania sunna, ni lazima twende kwake tukasome. Na ndio maana Muhammad bin Sirin ana kauli nyingine anasema, lam yakunu yasaluna anil isnad. Hapo zamani watu walikuwa hawaulizani masala ya isnad, hii umepata wapi? Kwa sababu katika kipindi cha masahaba, falamma waqa'at alfitnatu, lakini fitna ilipotokea, qalu sammu lana rijalakum, embu taja hii elimu, jambo hilo akasema nani? Sammu lana rijalakum, taja nani nani, umetakuwa nani? Fayundharu ila ahli bid'i au fayundharu ila ahli sunna, wanaangaliwa wana wa sunna, huyu kachukua kwa watu wa sunna, fayukhadhu hadithuhum, hadithi zao zinachukuliwa. Fayundharu ila ahli albid'i, na wanatizama kwamba huyu ni mtu wa bid'a, fala yukhadhu hadithuhum, hadithi zao hazichukuliwi. Huo ndio msimamo wa as-salaf, walikuwa hawachukui hadithi kwa maana ilmu hawachukui kutoka kwa watu wa bid'a. Siku moja huyu Muhammad bin Sirin, walikuja watu wawili kwake yeye, kwa Muhammad bin Sirin tabi'i huyo, akasema ya Aba Bakr, nuhadithuka bihadithi, tutaka tukueleze sisi hadithi imepokelewa. Qala la, sasa sitaki.
Basi wakamwambia fanaqra alayka aya, tutakusomea wewe aya moja tu min kitabillah. Qala la, mimi sitaki. Kwa hiyo aya peke yake ya mtu wa bid'a ile ni aya Allah, lakini maadamu imetoka kwa mtu wa bid'a, sisi hatuisikizi wala hatuipokei. Ukiwa katika msingi huu utakuwa salama, lakini ikiwa ni mtu wa kuokota okota utayumbishwa. Sasa masalafi mbona leo hivi, kesho utaumbishwa. Kwa hiyo Muhammad bin Sirin kaishi na tabi'in, kaishi na masahaba, kasoma kwa masahaba. Yeye aletewa aya na mtu wa bid'a akasema sitaki hiyo aya hiyo, sitaki. Ikiwa mtasimama mimi au simameni muondoke, au nitasimama mimi. Kwa hiyo akakataa kusoma kwa watu wa bid'a Qur'an. Sasa wewe kwa nini unasoma Qur'an kwa watu wa bid'a? Udhuru uko wapi? Mashekhe waliojaa, masalafu wamejaa kila mahali. Qur'an kaida zasomeshwa katika misikiti yetu, kila misikiti salafi iko tele, mingine hata tuijui huko, Charambe si wapi, Chamanzi si kitu gani huko kote huko, Msogola si kwaitwaje, kote misikiti ipo. Sasa wewe una udhuru gani kwenda kwa kusoma kwa watu wa bid'a? Na pia mashallah as-salafiyin wanajua sasa hivi nahwu, balagha, sarf, arud. Vijana si mnaona wanatunga tunga kasida tu masikia, wanatunga abiyati mbalimbali. Na vijana fulani wasikia pale Omar wanatunga jana abiyati mbalimbali za kishairi. Zamani elimu hizo zinaonekana ziko kwa watu wa bid'a, lakini sasa tunazo kwa sababu mashehe zetu wamezisoma wakazielewa na sasa hivi wanazifundisha. Wewe Muislamu huna udhuru kusoma kwa watu wa bid'a kwa sababu ni watu wa zaigh, watu wa kupoteza watu, watu wabaya. Na hapa tunapozungumza tunazungumza masala ya janna wa nar, masala ya pepo na moto. Kwa mtu lazima ujitahadhari dini yako uone ni kitu cha thamani sana, ili uepukane na watu wa bid'a, usikae nao wasije wakakuathiri. Nakumbuka kisa cha yule mtu mmoja aliyeua watu 100. Kaua watu 100, watu 99. Kisha akaenda kwa shekhe akasema nani anajua zaidi, akaelekezwa kwa mtu fulani. Basi yule bwana akaenda akamuuliza, je, mimi nina tauba? Bwana akasema wewe huna tauba, watu 99. Akamuua na yeye, fakamala miata, akakamilisha 100. Sasa akaenda kwenye ardhi nyingine huko, akaambiwa nenda kwenye ardhi fulani, fa inna biha unasan, hadithi inasema hivyo, fa inna biha unasan ya'buduna Allah. Kwa maana akaenda kwa shekhe mwingine akamwambia, je, mimi nina tauba? Akamwambia ndiyo, wewe una tauba. Lakini akampa ushauri akamwambia nenda huko mbali, fa innaha au fa inna biha unasan ya'buduna Allah, huko kuna watu wanamwabudu Allah, fa'budillaha ma'ahu, muabudu Allah pamoja na hao watu. Wala tarji ila ardhika, usirudi kwenye ardhi yako, fa innaha ardhun su'i, kwa sababu ardhi hiyo ni ardhi mbaya, watu wake si wazuri. Kwa hiyo akapata ushauri kwa shekhe kama huyu, akaambiwa nenda katika ardhi nyingine huko kakae na hao watu, usikae na hao watu wengine, ni watu wabaya. Sasa hadithi hiyo inatufundisha nini? Usikae na watu waovu, watu wabaya. Na walimu wa madrasa na mashekhe hawa wanaathiri watu kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ndugu yangu Muislamu, usije ukaenda na watu wa bid'a, na watu wa bid'a. Ndugu zangu Waislamu, ayuha nas, kwani sisi tukizungumza hapa Watu wa bid'a, watu ni kina nani hawa watu wa bid'a? Ni wapi? Watu wa bid'a kama nilivyoeleza, moja katika alama zao ni kuwachukia watu wa athar, watu wa sunna, na kuwapa majina mabaya, alqabu sayyi'a, majina mabaya dhidi ya ahli sunna, hawa mawahabi. Kisha usikia mtu bwana, hawa mawahabi, hawa ni salafia jadida, hawa ni kadha, ujue ni mtu wa bid'a. Moja katika alama yake. Wewe usihangaike kusema hawa mawahabi, huyu ni mtu wa bid'a. Hawa salafia jadida, huyo ni mtu wa bid'a. Na ndio maana al-Imam As-Sabuni ana maneno anasema, wa alamatu al-bid'i, wa alamatu ahli al-bid'i au alamatu al-bid'i ala ahliha dhahiratun badiyatun, alama za watu wa bid'a kwa watu wa sunna ziko wazi, zimedhihiri. Wa adhharu ayatihim wa alamatihim shiddatu au shiddatu muadatihim lihamalat akhbari an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alama za watu wa bid'a kwa juu ya watu wa sunna ziko wazi, zinaeleweka, na kubwa kabisa katika alama zao ambazo zimedhihiri ni uadui mkubwa kwa wale ambao waliobeba habari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wahtiqarun lahum wa tasmiyatuhum iyahum hashawiyya, na kuwadharau wao na kuwaita majina mabaya kama vile hashawiyya. Zamani wale watu wa bid'a walikuwa wakiwaita ahli sunna kwamba hawa hashawiyya ni watu madhalili, hawafai, watu kadha. Wanawaambia maneno hayo, wanawaambia maneno hayo. Hata katika riwaya ambayo ameitaja al-Imam al-Hakim katika kitabu chake anasema kuna bwana mmoja alikuja Makka akawa anasema, anawataja vibaya ashabul hadith, akasema ashabul hadith qaumun su, watu wa hadithi ni watu wabaya, si watu wazuri. Al-Imam Ahmad akasema zindiqun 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 hatta dakhala albayt, huyu mtu ni zindiq, ni mnafiki, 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 mpaka akaingia nyumbani kwake. Kwa hiyo miongoni mwa watu wa bid'a ni kuwasema, kuwapa majina mabaya watu wa sunna, na uadui mkubwa kwa watu wa sunna. Lakini pia al-Imamu Abu Hatim Muhammad bin Idris al-Hanzali ar-Razi anasema alamatu ahli al-bid'i alwaqi'atu ala ahli al-athar, miongoni mwa alama za watu wa bid'a ni kuwatukana watu wa athar. Ukishamuona mtu anawatukana watu wa athar, ujue ni mtu wa bid'a. Umeelewa nukta hiyo? Ukimuona mtu anawatukana watu waliobeba akhbari za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wenye kutetea sunna, ujue hao ni watu wa bid'a. Sheikh Rabi anasema, sitaki kutia maneno yangu hapa, lakini anasema fa idha ra'aita insana, ukimuona mtu, pindi utakapomwona mtu yat'anu fi ahli sunna, anawatukana ahli sunna, fahadha dalilun ala annahu mubtadi', jua wazi kwamba hiyo ni dalili kwamba huyo mtu nani? Ni mzushi. Wakad yakunu zindiqa, na huenda akawa akafikia daraja paka ya mnafiki. Kisha akasema fakathiru minan nas, kiza maneno, Na wengi katika watu al'an, sasa hivi, Sheikh Rabiu, man yaqulu ana salafiyun, mimi ni salaf, wala tarahu illa yubghid ahla alhadith wa yat'anu fihim, na uwezo ukamuona isipokuwa anawachukia watu wa hadithi na anawatukana ndani yake. Kwa hiyo sio ukamuona mtu labda kweli ni salafi lakini anawatukana wanawachuoni wa sunna. Sasa usalafi wako ni upi? Kitu gani wewe kilichokuacha kisikuingize katika bid'a? Ikiwa wasimama kwa ujasiri unawashambulia mashekhe zetu wa kisalafi, huo usalafi wako uko wapi? Wapi umeutoa? Kwa sababu umevunja kanuni muhimu mbili hizi: kuwatukana ahli sunna ambao wameitetea sunna kwa muda mrefu. Leo atokee mtu huko kutoka huko Jang'ombe mfano, anamtukana Sheikh Abdallah, huyu tuko naye muda mrefu, shekhe wetu tetea sunna kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20 sasa katika usalafi, achilia ambaye katika harakati zake za kihisbi akina Barayani, kwa sababu msikiti usio kina mbele kina Barayani, lakini masalafu wakaja tokeo waingie karibia miaka 20 analingania dawa. Sasa atokee mtu huko aanze kumtaani na nini, mwanadamu hajakamilika, kuna makosa yako, lakini sio ile sasa kumshambulia na kutaka kumtoa. Hii ni dalili kwamba mtu huyo hajafahamu maneno ya Muhammad bin Sirin. Hii ni dalili pia kwamba mtu huyo bid'a kwake yeye ni aqrab min as-salafia, tuko kwenye bid'a zaidi. Masheikh zetu wanajulikana, kuna markazi mbalimbali, kuna markazi Omar, kuna markazi Sheikh al-Islam Pongwe. Hizi ni markazi zote nasema Allah azibariki, pamoja na markazi nyingine ziko nyingi, sasa hivi zinafunguliwa markazi nyingi, lillahi alhamd. Lakini hizi ndio nguzo, kwa sababu hao maduati wote mnawaona wakawa ni maduati wenye kusema na kadhalika mbele, ni wanafunzi wa mashekhe zetu, ima Sheikh Abdul Fadhil au vijana kutoka Omar. Kwa mfano Sheikh Abdul Fadhil amesomesha watu wengi sana, nikiwatajia nyinyi wenyewe mtashika midomo wazi. Kuna wengine walikuwa wakisomeshwa kisiri na mimi nawafahamu tokea Madina, wakisomeshwa watu wanasoma jamii, lakini anawasomesha na darasa zake, anawasomesha mashekhe ambao sasa hivi ni mashekhe, na kabla hajaenda muda mrefu zaidi ya miaka 30 mtu asomesha. Kwa hiyo sunna yeye hatuwezi kusema kama maneno ya Hajuri kwamba yeye ni sunna na sunna ndio yeye, la, lakini ni katika watu wenye kubeba sunna. Na katika msikiti huu shekhe wetu hapa ameibeba sunna, na sunna tumeitangaza hapa kama nilivyosema mara kwanza kwamba msikiti huu ndio katika misikiti ya mwanzo kama si wa kwanza kuliko Pongwe. Hilo nalisoma wazi kwa sababu wakati tukisoma Sheikh Abdul Fadhil pia ndio miaka ile anarudi, semina zilikuwa zinafanyika katika misikiti hii. Kwa hiyo ni msikiti wa mwanzo, sio wa mwanzo? Wa mwanzo. Una historia ndefu. Kwa hiyo hii historia lazima ijengwe na ienziwe, si ya kuchafuliwa. Msiupoteze msikiti huu kwa maneno tu ya pauka pakawa. Lazima muwe madhubuti, muelewe kwamba msikiti huu ni wetu, kwa maana kama hatuna hati miliki, lakini unaendeshwa kinini? Kimanhaji. Al-Imamu Dhahabi wakati anaeleza tarjama ya Hammad bin Salama akasema, baada ya maneno marefu akasema, idha raaita ar-rajul, ukimwona mtu anamsema vibaya Hammad bin Salama, fattahimu ala al-Islam, mtuhumu juu ya Uislamu wake. Kwa nini anamsema vibaya Hammad bin Salama? Fa innahu kana shadidan ala al-mubtadi'a. Angalia sababu aliitoa, kwa sababu Hammad bin Salama alikuwa mkali mno kwa watu wa bid'a.
Alikuwa mkali mno sana kwa watu wa bid'a. Kwa hiyo salafi walikuwa wao wakimuhesabu yule ambaye anawatani ahli sunna na wale wenye kuitetea sunna, hiyo ni katika alama za watu wa bid'a. Ikiwa umekaa huko na njilinji mahali fulani ukaanza kuwasema mashaka wa sunna, wewe huna sunna. Rudi tena kwa mashaka zako ukasome sunna ni ipi. Usiwatukana na ukawasema vibaya. Hii tukizungumzia watu wa sunna, mashekhe wa sunna, so lazima mtizame Fauzani. La, kila watu wana mashekhe zao. Mbona uende kwa Fauzani ukasoma? Uko umumu na vitabu vyako. Kwa nini? Mara Pongwe, mara Omar, si uende kwa Fauzani? Sisi tuna mafauzani wetu hapa. Masaili makubwa mazito tutayapeleka kwa maulama. Kwa hiyo hawa ni watu wa kuenziwa na kuheshimiwa. Ikitokea minong'ono huko pembeni, twajua wataka kuanzisha bid'a, na bid'a ni kitu kibaya. Utakaougawe umma na kuugawa umma ni kitu kibaya, sio kitu kizuri. Lazima mtanabahike katika swala hili. Sisi twanyamaza sana, lakini tukiamua pia kusema tutasema. Tutasema hapa, kule MTIMKAVU, wapi, kote tutasema, kwa sababu hii ndio nyumba ya maneno. Ndugu zangu Waislamu, qala Abu Zur'a, amesema al-Imam Abu Zur'a, idha ra'aita al-Kufiyya, ukimuona mtu yoyote wa Kufa Iraki, yat'an ala Sufyan Thauri, anamsema vibaya Sufyan Thauri wa Zaida bin Qudama, fala tashukku annahu rafidhiyun, usiwe na shaka kwamba mtu huyo ni rafidha, ni Shia. Vipi wewe utamtukana Sufyani Thauri ambaye anapambana na Mashia? Vipi utamtukana? Vipi utamsema vibaya? Wesi hata siku moja. Na sio kama wakosei hawa maulama, wana hikma kubwa sana kuzungumza maneno haya, na ndiyo maana kuwatukana masahaba ni jambo kubwa sana linakupelekea katika ukafiri, lakini kumtukana mwana wa chuoni na kupelekea kwenye bid'a, wewe ni mtu wa bid'a. Au kumtukana sheikh aliyesimama katika haki, katika manhaj, ikawa unaanza kumshambulia kwa dhulma, wewe utakuwa ni katika watu wa bid'a. Lakini kumtukana sahaba mkubwa Abu Bakar, Umar, Aisha, wewe unaingia katika ukafiri, kwa sababu wao ndio ambao walioubeba wahi, kwa maana wao ndio waliofahamu wakaufikisha kwa watu. Sasa ikiwa wale waliofikisha kwa watu hawafai, dini ishapotea. Kwa hiyo mashehe zetu kwa haya ambayo unawapigia vita mathala hawafai, basi kile unachokilingania pia kitofaa. Kwa hiyo anasema idha raaita al-kufia, ukimwona mtu wa Kufa, yat'an ala Sufyan ath-Thawr, anamtukana Sufyan ath-Thawr wa Zaida na Zaida, fala tashukku annahu rafidhiyun, usiwe na shaka kwamba mtu huyo mjishia. Wa idha raaita ash-shamiyya, na ukimwona mtu wa Sham, yat'an ala Makhul wal Awza' fala tashukku annahu murjiyun, usiwe na shaka kwamba mtu ni murji. Wewe nenda Kufa, Saudia, unakuja taratibu, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Tanzania. Ndugu zangu Waislamu, maneno haya ni maneno mazito, maneno ya Imam Muhammad bin Sirin aliposema inna hadha alilma din, hakika elimu hii ni dini. Fandhuru amman taakhudhuna dinakum, basi tazameni wapi kwa kuisoma dini yenu. Msichukue tu kwenye mitandao ya kijamii, maana kwenye mitandao huko kuna mashekhe wengi, hata wengine hawajulikani wengi, Sheikh Mwaipopo, Sheikh Mazinge, Shekhe Upepo, Shekhe nani, Shekhe nani, mitandao hii ya kijamii, lakini hamna kitu. Wanafunzi wako wapi? Markazi zao ziko wapi? Kwa hiyo sisi hatuwezi kubishana na watu kama hao wasiojitambua. Tumevuka, tuko level nyingine sasa hivi. Ndugu zangu Waislamu, malalamiko ya watu sio vitu vya kujadiliwa kwa sasa, kwa sababu kuna watu wengine wana malalamiko, wanaona kama wamedhulumiwa, mwingine anajiona mnyonge. Hii si sawa kwa sasa hivi. Natakiwa murudi, tukae, tuongee kile ambacho kinapata watu kinapatana nacho, basi ndio hicho chetu. Angalia dawa ilivyokuwa na nguvu sasa. Mambo mengi tumepigwa vita kwa muda mrefu, ajawira gawa dawa yetu, wao wakachukua ubavu wao wameondoka, kwa sababu ni watu wa bid'a, wamebaki ni wachache hajawira. Sasa waongezeki, ni wale wale 10 tunaona. Sasa wamekuwa kama vile makadiani, waongezeki wala wengine wanapungua, tunaona huko mtano piga mabuga, mara wameacha dini. Lakini salafi angalia ilivyoimarika. Hajawira wako wapi sasa? Sasa usichezee huu moto. Hii ni habari nyingine ndugu zangu Waislamu, jipange, jipange sawa sawa. Kuna mwanamke mmoja au kuna bwana mmoja katika enzi za Abubakar ni Siddiq. Kwanza shekhe, hapa tunazungumza mpaka saa ngapi? Mpaka saa ngapi? Saa 2. Basi nitamalizia hiki kisa ili mhadhara unoge kidogo. Kuna bwana mmoja katika enzi za Abubakar ni Siddiq alikuwa akiishi Yaman. Sasa kule Yaman kulikuwa na mtawala. Sasa bwana akaiba, akakatwa mkono, na pia nadhani alikatwa na mguu, akawa ni kiguru. Kwa ni mtu al-aqta, ni kiguru. Sasa akaja kwa Abubakar ni Siddiq kusema, bwana Bakari, nimedhulumiwa mimi, nimekatwa mkono, nimekatwa mguu, mtawala mtu muovu. Akalalamika kwa Abubakar pale. Abubakar akamsikiza, akapata huruma kidogo. Basi Allah mashallah. Abubakar akumsema vibaya yule mtawala kwa sababu yeye ana ilmu, kaona yule amefanya jambo la sawa, lakini basi kwa ile huruma خلاص basi kaa hapa kwangu. Kiguru akawa kwa nani? Abubakar ni Siddiq. Sasa siku zimeenda, watu wamekaa pale nyumbani, mara mkufu huonekani wa Asma binti Umais. Asma mwenyewe baada ya kwenda kwenye harusi, anapopa mkufu wake, akiangalia hivi hauoni. Mkufu uko wapi? Uko wapi mkufu? Bana Bakar, bana mimi hapa ndani mkufu siuoni. Basi kiguru akasema, nani kachukua mkufu? Watu wakaanza kuhangaika na kiguru na yuko mbele, wanautafuta nini? Mkufu. Raba uko hapo Kariakoo kati hapo, watu wanaenda tafuta mkufu. Hapa bana mkufu hamna. Sasa pita pita hivi wakaona kuna sonara, twende kwa sonara yule pale. Kufika pale, ile kufika mkufu wauona. Na wakati huyu kiguru, wakati mkufu ulipoibiwa, akaa anatoa laana, Allah mlani aliyeiba mkufu mbele ya Abubakar, Allah mlani, mtu mbaya sana huyo. Dua nyingi. Kufika pale mkufu hapa kwa sonara, bana mkufu amepata wapi? Kaniletea huyu kiguru.
Jamani, si fedhea hiyo? Fedhea si fedhea? Fedhea kubwa sana. Allah mlani aliyeba mkufu, mmedhulumiwa. Bibi, eh? Sonara asema mkufu kaniletea huyu. Sasa atoa macho pale. Si wewe ndio mleta, sema nini? Hana la kusema. Abubakar akasema ma lailuki bilailin sariq, hakukuwa ule mkesho wako wa usiku ni mkesha wa mtu mwizi. Maana ikifika ile baada ya isha tayari ushaswali, kasimama witri na kiguu, umeelewa? Isha witri, dua nyingi. Sasa ndugu zangu Waislamu, msio hivyo. Kuna watu wengine wana malalamiko, lakini mfano wao ni huu wa kiguru. Kichunguza utaona huyu si mkweli, mbona kama yeye pia kazulumu fulani hivi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusiwe ule usiku wa mwizi, usiku wa kiguru, al-aqta, kiguru. Mada yetu ya msingi ni kwamba elimu inachukuliwa kwa mashehe zetu ambao wametusomesha. Mashehe zetu wanajulikana na mpaka sasa tunasoma kwao, tunachukua faida mbalimbali. Kwa hiyo sisi tushikamane nao kila mahali, Dar es Salaam wako, Tanga, kila mahali wapo, Mtwara wapo. Lakini kuna mashekhe na kuna duati pia wako. Lazima neno hilo mlizingatie, kuna mashekhe na maduati pia wako. Kwa hiyo rejeeni kwa mashekhe zenu ambao wana historia kadhalika, wana busara mbalimbali na wana maamuzi ambayo wameshakaa mijadala mbalimbali na wakafumbua mambo mbalimbali, wakatoa mambo kwa hikma. Watu warejee kwao, msirejee kwa watu wengine ambao wana fikra mbaya kwamba watu siku hizi kama nilivyozungumza, kuna mtu mwingine anakuja sema bana, hapa lazima kuna fikru islam. Simshasikia neno hilo, fikru alislam. Hakuna fikru alislam. Watu kutoka Sudani, kutoka wapo, lazima mfakir, yani fikru alislam, fikra za Kiislamu lazima. Haya ni maneno ya kibid'a, maneno ya kiuzushi, au tasawur alislam au fiqh alwaqi. Lazima tuende na wakati. Wakati ni kitabu na sunna bwana, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Sasa sisi tunasoma magazeti huko Amerika, siku na nini, hiyo ndio fiqh alwaqi, kwamba Amerika na barabara 20 za kwenda, nyingine za kurudi, ndio nini? Kwamba Sheikh lazima ujue mambo ya waqi. Hakuna, huo ni uongo. Kujua kitabu na sunna ndiyo da'watu salafia. Kwa hiyo da'watu salafia, inna hadha alilma dinu, elimu bana hii ni dini. Fandhuru amman ta'khuduna dinakum. Mimi ningeishia hapa ili maneno yangu nisiharibu, kwa kuwa ni siku ya kwanza, maana nikiharibu hapo sitokaribishwa tena. Kwa hiyo natoa nafasi ili siku nyingine nitatoa ahadi pia, nitakuwa natembea nafanya ziara mara moja moja, kuamsha vijana na mimi pia mwenyewe kujiamsha, kwa sababu sijazungumza na watu mfano wenu kwa muda mrefu sana kama muhadhara. Kwa hiyo nisisome sana, maana nimeandika vitu vingi sana, lakini kwa leo insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha.